Tuko katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Damu ya Mwanamwali iliyoandikwa naye Ali Katalambula na kusoma kwenu nami Ahmad J. Ahmad James Nandonde. Kauli ya mama yangu ilinifikirisha kidogo. Tukaendelea na maongezi na mjomba Majidi. Mke wangu Nasra na nduguye Asha walikuwa wakiendelea na shughuli za hapa na pale. Lisali moja baadaye, shemeji yangu Asha alikuja kutuaga kuwa anajisikia usingizi, hivyo anakwenda kupumzika. Mimi na mjomba tukaendelea na mazungumzo. Na nusu saa baadaye mjomba naye akahitaji kwenda kupumzika. Tuliagana na kisha akaelekea chumbani mwake. Sikuwa na cha kusubiri pale sebuleni. Nikajinyanyua na kwenda bwawani mwangu ili nikajivulie samaki wangu. Nilipoingia tu chumbani, macho yangu yalikuwa kwa kiumbe alikuwa amejilaza kitandani huku akiwa amevalia night dress nyepesi iliyoacha maungo yake yaharibu kabisa mfumo thabiti wa upumuaji wangu. Alikuwa amezikusanya nywele zake ndefu na kuzibana pamoja kwa kibanio kidogo, huku akiacha kamkia kidogo kakining'inia. Sura nzuri ya kuvutia iliniita, kifua kizuri kilinisisimua na umbo lake kama picha ya kuchora. Nilihamasika. Nilipomsogelea pale kitandani nikiwa na uchu kama fisi mwenye njaa kali. Alikuwa amejilaza kifudifudi, ile night dress alikuwa ameivaa ilikuwa ikitoa picha ya makalio yake yalikuwa yamebinuka kama kichuguu. Alipobaini kwamba nipo mbele yake, alijigeuza na kujikunyata kiubavu. Aibu ya kisichana ikawa inajitengeneza usoni mwake. Umeingia saa ngapi? Akaniuliza huku akiuma vidole. Muda tu. Usingizi ulikuwa umenichukua. Pole sana mpenzi, nilimwambia. Basi nikawa na saula nguo zangu mwilini hadi nikawa mtupu kama nilivyozaliwa. Nikapanda kitandani kisha nikajilaza kando yake. Uzime taa? Nasra aliniuliza kwa sauti ya chini. Unataka tulale gizani? Nikamuuliza, hali nikijua hilo alikuwa swali bali nijibu. Wala sasa je, siwezi kulala taa ikiwa inawaka, mke wangu alisema, kama sehemu ya utetezi tu. Nikaendelea kumuona kama mgonjwa anayesumbuliwa na kiharusi kiitwacho aibu. Mke wangu, abe, usiniogope, nilimwambia. Nilishika waya wa swichi uliokuwa ukining'inia kutokea darini. Nikazima balbu yenye mwanga mkali na kuwasha ile yenye mwanga hafifu ikiwa na rangi ya njano. Niliporejesha macho kwa mke wangu, nilimuona mithili ya malaika kwa namna alivyokuwa akimeremeta katika mwanga ule wa njano. Damu ilichemka, nikawa sipumui barabara. Nilipachika mkono wangu kiunoni mwake, nikawa nafanya ziara ya huku na kule. Nikamvutia kwangu kidogo, vifua vyetu vikagusana barabara. Ilikuwa ni kama tumepigwa na shoti ya umeme. Nilipatwa na msisimko usioelezeka humu. Joto la mwili wake likaongezeka, nikasikia mapigo ya moyo wake yakidunda duk duk duk. Ulikuwa ni wasaha mzuri katika maisha yetu ya ujana. Huwa nazikumbuka mno nyakati hizo, nyakati ambazo ninaposimulia haya zimebakia kuwa ni hadithi tu. Kila kitu kilibadilika baada ya jioni niliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu kutimu. Na ukumbuka vyema usiku ule wa kwanza chumbani, mimi na mwanamwali yule chotara Bi Nasra Mfaume. Alishindwa kabisa kuzuia sauti ya mahaba, sauti iliyochochea msisimko wa aina yake. Na mimi kumuoneshea urijali wangu nikakazana kutia chumvi kwenye ndimu, kachumbari kanoga na kuvutia kiasi cha kuyatoa mate mlaji. Vidole vyangu usiku huo vilikuwa bize vikifanya ziara katika pande zote za maungo ya mke wangu wa ndoa. Ngoja, ngoja kidogo, mara Nasra alinisihi. Kuna jambo ningependa nikueleze, aliniambia katikati ya mazoezi ya kupasha misuli moto kabla ya kuweka mpira kati na kuanza kwa mchezo. Una nini bibie? Nataka utambue kitu kimoja, aliongea kwa sauti laini ya kisichana. Nieleze wife. Sijawahi kufanya huu mchezo. Acha masihara. Haki ya Mungu tena nakuapia. Tangu uzaliwe? Ndiyo. Kwa hiyo wewe ni mwanamwali, yani bikra kabisa? Kama ni kweli nitakupenda maradufu.
Nilimwambia huku nikimwangalia kama vile ndio kwanza namtia machoni. Uso wake ulikuwa kwenye uoga. Ndita zilikuwa zimejitengeneza usoni mwake. Kwa hiyo unasemaje? Nilimuuliza. Naogopa, aliongea mara moja huku akiendelea kunitazama kwa macho yenye tashwishi ya uoga na wasiwasi. Ya kwamba nitakuumiza? Akatikisa kichwa ikiwa ni ishara ya kukubali. Nikamwambia huwezi kuumia mpenzi. Na ukiniumiza je? Nisemee kwa bibi. Alitabasamu na mimi nikatabasamu, nikamsogeza karibu yangu. Mchuano wa kupashana misuli ukaanza upya. Kwa kweli ndugu msikilizaji, kama nilivyosema awali, usiku huo ni usiku ambao siwezi kuusahau maishani mwangu. Penzi nililolipata kwa mke wangu ambaye mimi nilikuwa ndio mwanaume wake wa kwanza, lilikuwa ni penzi zito na lenye msisimko mkubwa, pengine kuliko lolote nililowahi kupewa maishani mwangu. Asubuhi kulipokucha, nilikuwa wa kwanza kuamka. Nilishtushwa na mionzi hafifu ya jua la asubuhi ambalo huwa mara nyingi linapenya chumbani mwangu kupitia dirishani. Pembeni yangu mke wangu alikuwa bado akimalizia usingizi, usingizi uliotokana na uchovu wa heka heka za mambo kede kede aliyokutana nayo usiku wa jana. Ukiachilia mbali safari kutoka Kigoma kwa treni hadi Dar es Salaam, alikuwa na haki ya kulala kama mfu. Saa ya ukutani chumbani mwetu ilionyesha ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Nilipiga miayo kivivu nikajiondoa kitandani. Nilikuwa mtupu kama nilivyozaliwa. Taswira ya penzi la mwanamwali lilikuwa likijitengeneza upya akilini mwangu. Nilitabasamu na kujiona kidume mwenye bahati kubwa maishani. Kuwa na mke ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume ni ushindi mkubwa kwenye dunia ya leo, nilijiambia kimoyomoyo. Nilisogea kwenye kioo cha dressing table, nikasimama wima, nikajiona taswira yangu. Kwa kweli nilikuwa mwanaume mzuri bwana. Nilistahili kuwa na mwanamke bomba kama yule aliyekuwa amelala kitandani. Nikatabasamu tena huku moyo wangu ukiwa wenye faraja na furaha kubwa. Nilipoyarudisha macho yangu kitandani, mwanamwali wangu Nasra Mfaume alikuwa bado kauchapa usingizi. Uso wake uliendelea kuyaburudisha macho yangu. Niliyatembeza macho yangu pale kitandani ili nione kitu fulani. Hata hivyo sikuwa nimeona kitu hicho. Kwa nini sione? Kwa nini sione kitu? Kama kweli huyu ni binti alikuwa ni bikra. Nikasogea karibu zaidi pale kitandani. Naam, hapo hatimaye nikaona nilichokuwa nimekikusudia. Damu ilikuwa imekauka, ilikuwa imetapakaa kwenye mashuka meupe. Nikajipongeza kimoyomoyo kwa kazi nzuri niliyoifanya usiku wa kuamkia siku hiyo. Kazi ya kufungua bikra ya mwanamwali. Sikujua kabisa ilikuwa ni nukta ya awali ya kuingia kwenye matatizo makubwa maishani. Maisha yangu na mke wangu yalikuwa ni ya furaha. Tulipendana na nilimwamini mno. Kama ambavyo walivyo wanawake wengine wa Kipemba, Nasra alikuwa ni mwanamke mpole mno, msikivu zaidi na alikuwa mcha Mungu. Kwa miezi kadhaa angalau hata ile aibu ilipungua. Alikuwa na kila kitu ambacho mwanaume yoyote angetaka mkewe awe nacho. Wazungu husema wife material. Mjomba Majidi alikwisha rejea kijijini. Katika mji wangu tulikuwa tumebakia watatu, yani mimi mwenyewe, mke wangu pamoja na shemeji yangu Aisha, yule binti Chekaramu, ndugu wa mke wangu. Hatimaye mwaka ulikatika nikiwa naishi na mke wangu kwa upendo na furaha kubwa. Pale mtaani sikuwahi kusikia jambo lolote baya kumuhusu. Jioni moja baada ya kurudi kutoka kazini, kama kawaida yangu, huwa napenda kujituliza nyumbani kwa ajili ya kufuatilia taarifa ya habari katika vituo mbalimbali vya runinga. Siku hiyo mke wangu na nduguye walikuwa wakiendelea na matayarisho ya chakula cha usiku. Nikiwa sebuleni na remote mkononi, nikiwa nahamisha hamisha stesheni moja hadi nyingine, mara simu ya mke wangu ilianza kuita. Iliita muda mrefu mno hadi ikakatika. Sikujali, ikaita tena hadi ikakatika. Pia sikujali. Simu ikaita na kuita. Mke wangu alikuwa mbali nayo, sikuthubutu kuipokea. Iliendelea kuita hadi ikawa ni kero sasa. Kwa nini asikae na simu yake huko? Nilinong'ona. Na kwa kuwa nilikuwa nina imani kubwa dhidi yake, sikuwa na mazoea ya kupokea simu zake. Niliweka utaratibu huo ili kila mmoja awe huru asijione kubanwa. Na kwa kuwa nilikuwa nina imani kubwa dhidi yake, Sikuona haja ya kumchunga chunga. Hakushika simu yangu, sikugusa simu yake. Ila siku hiyo kwa kuwa mke wangu alikuwa mbali nayo na mwito wa simu ulikuwa ukiniondolea utulivu kutazama taarifa ya habari, nilichukua ile simu ili niiweke silence. Wakati nafanya zoezi lile, punde ujumbe wa maneno kaingia, na katika kubofya bofya sasa nikajikuta nimefungua ujumbe. Kwa bahati mbaya, ujumbe ulikuwa umetumwa na namba ile ile ambayo ilikuwa ikipiga kwa mke wangu muda mfupi uliopita. Ilikuwa na ujumbe ulioambatana na ujumbe wa muamala wa fedha uliotumwa katika akaunti ya benki ya mke wangu. Ulisomeka hivi: mbona hupokei simu mrembo? Nimekuingizia milioni 3 kwenye akaunti yako ya benki. Nimekutumia na ujumbe wa muamala niliofanya. Ukipata ujumbe huu nitafute. Nani huyu? Nilifikiria mtu ambaye anaweza kumpatia mke wangu kiasi kile cha fedha. Bado sikuona ndugu yake yeyote mwenye uwezo huo. Huyu mtu sasa atakuwa ni nani? Kwa nini amtumie mke wangu fedha zote hizi? Na mke wangu naye fedha hizi za nini? Maswali yalikuwa ni mengi kichwani mwangu kuliko majibu. Mwisho nikaona njia nzuri ya kupata majibu ni kuinakili ile namba katika simu yangu ili nimpigie mfadhili yule na nimuulize yeye ni nani na kwamba alikuwa na biashara gani na mke wangu. Nilinakili namba ile kwa haraka kisha nikaipiga, lakini kabla haijaanza kuita nikaikata. Wazo jipya likanijia. Niliona njia ile si njia nzuri sana ambayo ingeweza kunipa ukweli wa jambo lile. Kama kulikuwa na biashara isiyo ya kawaida kati ya mke wangu na mtu aliyemtumia fedha kwa kutumia njia niliyotaka kuitumia, kama nisingeweza kubaini ukweli, niliwaza kimoyomoyo. Na wakati mawazo hayo yananijia kichwani, wivu wa mapenzi ukaanza kujitengeneza moyoni. Fikra mbaya zikaanza kuniteka. Hisia za mke wangu kuhongwa kiasi kile cha fedha na mwanaume mwingine mwenye uwezo zaidi yangu zikanivuruga kabisa mwenendo wa utashi wangu. Waswahili wanasema subira huvuta heri. Nilichofanya ni kuisevu namba ile, alafu nikafuta simu zote zilizoingia kwenye simu ya mke wangu, ikiwa ni pamoja na ule ujumbe unaomtaarifu kuwa amekwisha muingizia milioni 3 katika akaunti yake. Nilifanya vile makusudi ili mke wangu asibaini chochote kama kuna mambo yasiyo ya kawaida nimeanza kuyashtukia. Jambo la mwisho nililofikiria katika simu ile ni kufungua faili iliyoandikwa Play Store. Nikafungua kisha nikapakua programu iitwayo Voice Recorder, nikaiseti simu ile iwe inajirekodi yenyewe simu yoyote itakayokuwa ikiingia na kutoka. Baada ya hapo nilitulia tuli moyoni mwangu nikiweka nadhiri ya kulifuatilia jambo lile kimya kimya. Mke wangu na nduguye walimaliza kupika, aliniandalia chakula tukala. Muda wote nilimuonesha tabasamu zito, sikumuonesha kama kuna kitu kisicho cha kawaida nimekibaini dhidi yake. Baada ya mlo wa usiku tulielekea chumbani mwetu kulala, huku mdogo wake Aisha akielekea chumbani mwake. Tukiwa chumbani kama kawaida tulipeana mahaba moto moto, na kama nilivyokwisha eleza katika kipindi cha mwaka mmoja tangu nifunge ndoa na msichana yule na niufungue usichana wake, alikuwa ni mjuzi mno kitandani. Mke wangu alikuwa amebadilika mno na alikuwa ni mjuzi mno kitandani. Usiku ule tulipeana mapenzi mazito hadi miili yetu iliporidhika. Asante sana mume wangu kwa penzi tamu, mke wangu aliniambia baada ya kumaliza mmenyano. Kweli sikudanganyi mume wangu, alijibu. Lakini hata wewe siku hizi umekuwa fundi sana kitandani. Muongo. Kweli mke wangu, sijui nani amekufundisha wewe. Nimefundishwa na wewe mwenyewe au umesahau? Umesahau ningali mwanamwali ulichonieleza? Nilikueleza vingi mke wangu, kipi hicho ulichokusudia? Kuhusu aibu, ala kumbe somo hilo. Ndiyo, siku hizi ninalifaulu kwa kiwango kikubwa, ndio maana unaona nimekuwa fundi kitandani. Tulizungumza na kufanyiana utani wa hapa na pale, kisha usingizi mzito ukatuchukua. Ilikuwa ni asubuhi ya siku mpya. Wingu la mvua lilikuwa limetanda. Ngurumo za radi zilidhihirisha uwepo wa mvua ambayo ingenyesha asubuhi hiyo. Magari yalikuwa mengi barabarani. Watu walikuwa wakihaha huku na kule, kuhakikisha wanakuwa sehemu salama ili kujiepusha na kadhia ya matone ya mvua. Ngurumo za radi zilizokwenda sambamba na miale mikali ilifanya asubuhi ya siku hiyo kuwa nzito kwa wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo ilianza kunyesha.
Upepo uliokuwa ukizoa takataka zilizotapakaa hovyo barabarani na kuzisukuma hovyo. Mimi nilikuwa katika gari langu. Nilikuwa nimenasa kwenye foleni katika barabara ya Karume, ambapo askari wa usalama barabarani alikuwa akiita magari kwa upande mmoja, huku akiacha upande wetu wa magari yakizidi kurundikana kama uyoga. Nikiwa ndani ya gari, mawazo yangu yalikuwa juu ya mtu aliyemtumia mke wangu milioni 3 kwenye akaunti yake. Bado swali kubwa lilikuwa, mtu yule ni nani na alikuwa na ajenda gani na mke wangu? Kwa kweli jambo lile lilinikoroga mno. Au alikosea namba? Niliwaza, lakini nilipuuza mawazo hayo. Huwezi kukosea namba ya simu hadi namba ya benki, nilijiambia kwa sauti ndogo. Katika kufikiria, nikawa nimepata wazo la kumjua mtu huyo, kuangalia jina lake kupitia namba aliyoisajili laini yake ya simu. Nilinyanyua simu yangu iliyokuwa kando, kisha nikaifungua namba yake, na kwa bahati nzuri namba zile zilikuwa za mtandao mmoja na ule nilokuwa nikiutumia. Nikaanza mchakato kufanya kama kumtumia fedha hivi ili nione jina lake. Nilipofika sehemu ya kuweka pesa na kabla kuweka namba ya siri, ndipo nilipoliona jina lake. Moyo wangu ulilipuka mno baada ya kuona jina la mtumiaji wa namba ile. Mungu wangu, ni huyu! Nilipayuka. Sikuamini kabisa kuona jina la mtu ambaye sikumtegemea. Haya, mtazamaji, msikilizaji, simulizi yetu inaitwa Damu ya Mwanamwali, ikisimuliwa kwenu nami Ahmad J, Ahmad James Nandonde, na imetungwa na kuandikwa na Bwana Ali Katalambula. Nikukumbushe tu msikilizaji kwamba unaweza ukasubscribe channel yetu Kimeza Production, alafu ukaandika Damu ya Mwanamwali. Damu ya Mwanamwali ipo katika mtiririko wake, pia vile vile utaweza kuipata sehemu ya 3 na sehemu zijazo. Endelea kuifuatilia Kimeza Production, lakini nikukumbushe tu kwamba uchaguzi wa serikali ya mitaa ni tarehe 27 mwezi Novemba. Tafadhali chukua wasaha wako, nenda kapige kura, umchague kiongozi bora anayekufaa atakayekuletea maendeleo katika ngazi ya kijiji, kitongoji na mtaa. Bye bye, tukutane tena. Endelea kusubscribe ili uweze kupata mazuri zaidi na zaidi.